So namfuata kwa stori za health, na hizi stori zake zilo advice wase kama stay away from short girls. So pia ukatii mademu wa short, 'cause hiyo waga hiyo ni one of teachings zake.
Ah, sijaiona hiyo.
Yeah. Because kuna kasupu fulani, yeah.
Short girls. Eh.
Kuna kasupu fulani na kafupi kona rasa the low center of gravity, rasa iko huku chini
Short girls sijaona bado.
Yeah, hiyo waga anti short girls sana.
Yeah, ka anti, yeah.
Really?
Yeah, which makes no sense 'cause
Kuna ka short girl fulani kali break heart yake.
Ah, yeah, now it makes sense. So you get, so ndio nasema,
Ati?
Inakaa kuna ka dem fulani kafupi kali break heart yake, so
Yeah.
that's why nasema pia mimi kuna topics mbili tatu kama hiyo for short girls, hajachagua.
amekuwa anti.
'Cause me short girls, mi niko na memories mbili, an extremely tall girl, extremely short. Wale wote ilikuwa like great sex, like ilikuwa super. Kuna kafupi yani kalikuwa kanani bamba mbaya, na kuna mwingine mrefu yani alikuwa ananiangaliaga hivi jo, na nilikuwa nang'ang'ana na yeye.
Lakini muda mrefu mmetoana wapi?
Zile tu zetu jo za social media jo. Sijua social media kabla screenshots. Screenshots zilikaa zikaharibia ufiti, zilipata ni out of the market, but ziliharibia watu jo. Siku hizi unajua hauwezi ingia tu kwa kiinbox tu hivo. Kitambo jo ulikuwa unaingia 'cause unless achukue aende atafute mse wa kamera, like, kuja nataka upige hii screen yangu picha na usitumie flash. Siku hizi ni cha una trend.
Uko ndani?
'Cause nakumbuka vile screenshot zilikam, vile nani alipatikana, pataga ile ya DNG, ile time DNG alitrend.
Yeah.
Jo, wewe ulikuwa mtu wa inbox ama bado wewe ni mtu wa inbox? Wewe slide kwa ma DM? 'Cause mi kitu inaitwa DM sijai slide.
Hi, hi, hey.
Sijai.
Unajipata umepiga hi mingi mpaka unakaa kama ule nini.
Ah, oh, hizo wamechukia.
But
Hizo za hey na hi wamezichukia, unaweza.
to get to the point, the point is nataka kuvua nini, lakini siwezi anza nayo pia.
Hey beautiful.
So au waga na mademu waga confused.
Uko direct aje na pia unataka pia. I like the way you are frank.
Yeah, kuna kwaga na hiyo.
Lakini kuunderstand madem pia ni ngumu.
So wewe ulikuwa mtu wa DMs ama unakuwaga mtu wa DMs?
I mean, ni ule tu mtu tu maintain.
Yeah, ni mtu wa DMs. Ukiona hiyo, that's such a diplomatic.
Hapa mimi ni ule mtu nime maintain kusema kweli.
Yeah.
I think pia nimeishi maisha tofauti na zile vitu watu wengine zina sound kama normal kwao.
But DM zimenafikiri zimefanya tumekuwa washerati sana.
Games
So unacheki with all the ninis lazima kuna kuwaga na something that helps and at the same time juu kaa sahizi on Instagram kuna disappearing messages.
Yeah.
Yeah, so unaweza set in a way that as soon as ameisoma inapotea, so
We.
ina lost.
screenshot ni ngumu.
Oh. Hiyo ni
So unless
Kuna kitu.
poa. Hiyo ni poa.
so you can just set it up,
Akishaifungua hivi imeenda.
yeah, kishaisoma,
Hata picha.
Yeah. So unless aifungue na kamera
Akifungua hivi imeenda.
na ingine akiwa hapo ready
ingine na lazima kwe mtiaji ndio nini hicho.
akwe mtiaji ile mbaya. So lazima you just know where you're going, what nini is zinaitwaje, terms and conditions ziko kwa hiyo privacy settings.
Yeah.
Hata huyu madamu wa nini chiki venye aliandikwa vibaya.
Nani?
Huyu speaker wa South Africa.
Ulicheki?
Nanze.
Lakini pia na feel kuna level fulani ukishazeeka ufai kufanya vitu zingine. Like we saizi haujazeeka bado, we ni kijana, but mtu akishow up na kamera kwa bedroom utataka hiyo story.
But hifanyi. Ah.
Yeah?
Haje. But pia mimi na think kuna life iko na stages. Kuna stages za life fulani ukizi avoid utakuja kuzilima huku mbele.
Yeah.
Utapata mama tu mkubwa ako 40 au ni wasichana wadogo wanacheza kati, pia hataki kujoin. Alimiss at some point.
Yeah.
Sasa huyu madam pia kuna ile kitu roho yake ilikuwa inatakaga na akaimiss, so akapata mjinga tu fulani hapo wa Nigeria akamwambia ni aje hii video itaweza wewe.
Juu lakini jo ali nini, ulicheki jo hapo alikuwa hapo kamzei na kanatrai kucheza na clitoris. Yeah. Lakini nafeel ni kama unafeel ni kama hii generation ina grow up saa hizi, sijali jo, hii tunakuuliza maswali sasa zile ukienda kwa ofisi fulani utajajiwa, but sijui kama mna feel the same, but this generation ya saa hizi wanafaa kuwa better ikicome to sex than sisi.
Yeah.
I feel like there's so much information on the internet that right now in 2022, if you are not at least satisfying your woman to a certain degree, it's because of you.
Like mabuda zetu hakuwa wanajua importance ya clitoris, sindio? Sisi every point unaenda, my clit, they can't find my clit, mpaka zip ya bag, oh, it's there, they can't. Umenotice like there's too much information.
Yeah.
Una feel the same ama?
Mi na feel ubaya ni na strong opinions though.
Zi sema hii ni iko nene.
Iko nini?
Watu ukisema we ni pro FGM takuwa tu hiyo si yetu, hiyo ni yeye.
I think hizi vitu hao watu wako na so much information. True. Mimi nikiwa 10 years na mtu ako 10 years saizi, information ako nayo si the same mimi nikiwa nayo. Na pia hizi vitu I think pia zinaambatana na kabila. What tribe are you coming from?
Yes.
Cause pia inaanza na what are you eating from ukiwa mdogo. Kuna mtu anapiga dakika moja yake fulani mzuri ama ka 30 seconds fulani ka polite, na imagine hiyo aki hapo ndio inafika.
Yeah.
Si ati ana try mpaka makon mfano unatokeza unamwambia ukitaka kuongeza kuna hii dawa tumeleta, ni how much ni how you get.
You see sasa hapo inakuja kwangu naambia ukitaka kuongeza tafadhali nyonga kabla upatane na yeye.
Nyonga.
Asante. Story kuisha jo. Unamwona pale kwa window na nyonga, alafu ukizinyonga zinarudi zile zile mpya, kwa zile mpya ndio zinataka kutoka nje.
Sio kila mtu.
Hizi zingine hazikuwagi na haraka.
But I apply kwa kila mtu, you get. So ina pia kuna genes na something to do with na upbringing yako.
But still kunyonga inasaidia. Yeah.
Huwezi kuwa tu kila siku umeshinda ukikula makabeji na waru na vitu fulani, then ufike mahali unataka kukimbiza na Mwafrika, utakutoa kwa mchezo.
Yeah. Oh, okay.
Utanyonga before afike, na atafika na bado pia dakika moja yako mzuri, labda utafikisha 11 seconds extra.
Hiyo mi na believe tu ni effort tu ndio watu waput. Oh, but niko nasema apart from that sana tukibonga juu ya the other average man, yeah?
Yeah.
The other average man nasema like if a person can last 15 minutes, si ndio? Msaneza last 15 na amekuwa kwa internet ana understand the woman's body, anafaa kuwa anaweza do more, patia that woman more pleasure than mse ali grow up na age time ya kina buda zangu ule hakuwa anajua hii kitu ina exist, unacheki?
What to do? Where to?
So nafinika kuna too much information saizi. Mse akiwa open minded mademo anakuwa much much simpler, cause ile sekta waga confusing jo. Unajua nafikaga pale jo nashinda jo kunaendaje jo. Mi Musa Magole mtu alinipatia siku ya kwanza wa udemu waga mimi ni dharau jo.
Sevi.
Niko sure saizi jo kikano watch podcast kwa bure kabisa, niko like nilikuwa mtoto. Siku ya kwanza jo. Mi sikuchapa hata hiyo 11 seconds yako. Mi nilipotelea hapa, nilienda tu kuingia hivi tu. He.
Hiyo 11 seconds sio yangu.
Yeah. Siku ya kwanza mtu choma. Unataka kusema siku ya kwanza kuchoma?
Ah, siku lazima uongoze.
Yeah, mtu
Yeah.
Of course, kwa sababu ile excitement na pia ile kitu ulikuwa
kuchoma man.
Yeah.
Alafu so
umeweka kwa kichwa yako for so long. Now this is the moment.
Yeah.
Ah, unaenda.
Alafu sasa hiyo mtu waga amejisifu.
Alafu mademu wa era zetu mazee walikuwa na kumake you work for it. So by the time anatoa you hata uamini.
Yeah. Unapatiwa. Yeah. Najua hizo.
Siamini.
Inaonekana umepitia vitu mingi hapa nje.
Yeah.
Yeah, najua hiyo hizo. Yeah.
Yeah, kuna watu mazee walikuzungusha nini nini zungusha.
So wakuzungusha na hiyo momentum umeicreate for
Yeah, mazee
Jo,
so long.
ile
alafu unajua shida yetu ni the more nangoja, the more zinakaribia. Alafu hawajuagi. Aki ukifanya, if you make me wait for 40 minutes. Hii ni 40 minutes watoto wanataka kwenda kucheza. Ukifungua mlango hivi, watoto ndio.
Upatiwa katiba usome ukasoma pages 2 peke yake.
Yeah, jo, anashindwa kunaendaje. Yeah. So kuna hiyo jo, lakini kuna badilika. But naona yani saizi ni vitu zinabadilika kabisa. So kuna hiyo.
But everything iko na to do pia with what you eat.
Yeah.
Health yako unaijipelekaje pia.
Lakini mi nimekuwa nikikula chakula mbaya mbaya for long na sijai struggle hiyo sector, so lakini mukula, yeah, mukulaga nini zingine jo zile.
Lakini pia we ni Jaluo. Haziwezi.
Yeah, jo mashuge, mafuta, machicken zingine, mafuta ziko huko.
Yeah. Exercise pia siku hizi sifa hakunaga.
Mimi exercise yangu ya kitambo ilikuwaga hiyo. Ilikuwaga sasa huyu Ndio napiga na yeye tizi ya kutumia kwa ule mwingine. Alafu mi kitu pia na think pia ilinisaidia ni for a certain period of time, ile time nilikuwa na work Nation Media, nilikuwa natembeaga, so nilikuwa nachapa Nation Media to Ngara, Ngara to Nation Media, like 5 days a week natembea, nacheki.
You see. So lazima uko strong sana.
So I think that was also very good for me.
Yeah.
So hiyo coupled with now kutandikana, ai, uko sawa. Hata need mi ukiniambia niende gym, niko iko nini, sikuji gym mimi.
Uko mchezo. Kwa hivyo tuna waste time yetu huko.
Yeah, kauneza nini hivi, lakini saa shida ni nini? Alafu saa siku hizi kile watu wako nao pia ni hizo ma instant test. Ushaichapaga hizo instant?
Gani?
Siku hizi si unaweza test ka uko na HIV.
Oh, yeah, but of course.
Mi sijaichapaga jo hiyo instant test. Inakuwagaje? Lazima ujiprick ama?
Eh.
Oh.
Yeah, that's not gonna happen to me anytime soon.
Yeah.
Kwa sababu si ni blood test.
Yeah.
Yeah.
Na nini, VCT ushaiendaga?
Of course. Mi nimework, kuna part ingine maybe ya life yangu sijakwambia. Tulikuwa tuna work under inaitwaje? Afya Plus.
Yeah.
Afya Plus ilikuwa under USAID. So tulikuwa tunafanya inaitwaje street theater. Zile mnakuja tu hapa hivi mnaanza tu wewe baba nani wewe, watu wajae, then akishajaa mnawapigia skit fulani ya HIV.
Yeah. Yeah. HIV.
After hapo watu wanatestiwa nini na nini. Kuna ingine mpaka tushai kuwa tuna deal na mimi nimedeal na mapoko.
Oh.
Tukijaribu kuwasaidia venye wanaweza kwanza wa get tested, waanze biz na nini na nini.
Oh.
Hapo Eastleigh fulani.
Yeah, kuna mapoko Eastleigh. Damn.
Piga piga malap.
Ni kazi ngumu hizo. Yeah. So ulininigi? So around your time ndo uliendaga VCT wewe mwenyewe?
Of course, sasa nyinyi lazima mkuwe kama example and stuff.
Example.
So ilikuja ikakuwa in me, so sinanga hiyo pressure.
Yeah, 'cause nakumbuka ile the talk. Mi sikumbuka, nakumbuka ulikuwa lazima uingie upatiwe the talk.
Ayo the talk hizo mimi sikuwa nataka hata dakika moja ni tufanye kazi mbio mbio.
Yeah, yeah.
So kuna dranya mwingine pia nilipata ex wangu akadhani akiniambia kitu ati inanishtua. Let's do it.
Yeah.
Kumbe sasa ni yeye pia anaogopa.
Oh. Yeah, 'cause hii time yenyu na feel ni rahisi kabisa.
Mm.
Si lazima tutumie.
Sasa ni rahisi, sasa hizi unachukua tu kits pale teke teke.
'Cause raba inaitangwa mpira, si lazima tutumie mpira. Najua naogopa ile mpira ingine, lakini hiyo mpira ingine tunaweza angalia, si aje, situfanye hii. So cheki jo. So tumepigisha big fish stories zingine jo.
Yeah, manze mmenifikisha ile pale lakini mimi niko tayari. Big, big fish, always born ready. Yeah.
Yeah, jo, big fish in a small pond. So asante sana. Tumeshukuru. Endelea kuwakilisha vile mnawakilisha. Acha kupiga watu mahatataka, 'cause niko sure kuna wasejo mnapiganga heart attack. Kwanza kai kusalimia msee alafu kutry kumvuruta.
Mm.
Kila so vile waga mkiachilia mtu anatoka mbio jo. 'Cause
Alafu unavutwa kwa forest, kwa bush.
yeah, jo, unashindwa jo kanaendaje. Yeah, so
Kuna kwanza hii tulikuwa tunafanya nini? By the way, one of the most nini nishaifika zaidi ya pranks ni kwenda place fulani na makaburi, then unalala unajifunika, then mtu akienda kupita unaamka ni kama mtu amefufuka.
yeah.
So umelala juu ya kaburi ya mtu.
Yeah.
Eesh.
Watu wanatoka mbio.
Sasa ilikuwa inanipatia wasiwasi, nilikuwa unajua kuona pia movies mingi zina kufanya akili yako pia inaenda. So nilikuwa na imagine kama nimelala kwa kaburi ya mtu
Usikie tu umeshikwa.
kuja huko ndani, natamani kumbe unatamani hii kitu.
Mm.
Yeah, mi kuna zile siwezi.
Ya mi huwaga nimeogopa.
Kaburi.
Kuna hizo hata
Mm.
Yeah.
kulala kuingia kwa sanduku
Ah, hiyo siwezi fanya.
Siwezi, pia mi siwezi.
mimi
Ah, hiyo.
Niko inaitangwa claustrophobic kama.
nichapo.
Mm.
Sitakagi tight spaces.
Mm.
That's number one. Mi hata lift ikikwama, tukiwa na wewe, tunapo niko na tension, niko like, hey, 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 hey.
Why?
Sitakagi story za.
All of a sudden tusikie tu umetoa sauti fulani.
Yeah. So mi tuseme nikiingia kwa building leo na lift ikwame, the next time tatumia tu stairs.
Mm.
Haijalishi kama ni 10th floor. Nitatembea mpaka huko juu.
Pole pole tu kinini.
Sitakagi story ya nini. So sanduku sitaki kuingia.
Mimi nishafanya prank ndani ya sanduku.
Kai.
Yeah, 'cause hiyo ya nini pia siwezi.
Ile msake kuja kucheki huyu mtu tumejiwekea hizo manini hivi. Na smile.
Wow. Enyewe hiyo kazi yenye ni ngumu.
Ah, yeah.
Vitu watu wanafanya kutafuta shilingi
Oh, yeah.
Hiyo mtu anaweza faint.
ni mob sana.
But hata mimi nilikuwa naogopa lakini kuja kuna vitu normal.
Oh, ulikaa mkazoea kwenda kwa grave.
Yeah, normal.
'Cause ni kitu I think nishaitaja hata niitaje tena, but yeah, apparently in Jamaica it's part of their culture. Like Jamaicans kuna kitu itwanga Duppy Conqueror. So nasikingile ngoma ya Bob Marley ama Duppy Conqueror. Shisikizaga reggae tu, ulikuwa huruma, lazima ukuwa umesikia Duppy Conqueror. Okay, so kuna ngoma inaitwa Duppy Conqueror.
Si tulikuwa ghetto lakini tulikuwa okay.
Yeah, enda musikize. So Duppy Conqueror, like the whole idea behind it is if you can't fear the dead, you can't fear live, watu wako live. So vile Bob, Peter Tosh na nani walikuwa na wana come up na Bunny Wailer, walikuwaga every evening as part of the Wailers, walikuwa naenda wana sing for the dead, unajua. So kuna mse akisikia hivyo atasema, "Oh, ni devil worship, that's why alitengeneza hiyo do yote." But yeah, that was it. Like ndio waache kuogopa, ndio wakienda on stage. Unajua reggae lazima uchape gitaa ukiimba jo, si kama siku hizi unaweza enda ati lip syncing. Kitambo hakukuwa na kuna playback, lazima uende pale uperform.
Playback fulani. Uichapa.
So akina Bob walikuwa na doing hivyo. So that's how the whole concept of Duppy Conqueror ilitokea. So hapo mi niko juu yenyewe sikuzaliwa kuimba reggae 'cause mi ni muoga jo, naweza enda pale tu alafu yeah, najua.
Actually ni fear tu umejiwekea tu, lakini inaweza fanyika.
Yeah, 'cause with time nishaingia ndani ya mochari. Like the first time niliingia mochari kabisa kwa City Mochari 2009. Kuna ule dem alikuwa anaitwa Angel, ulikuwa unamjua ule wa Cobra Squad, ule alikufaga?
Cobra
Na hukuwa namjua.
Namuona. Hebu niambie, kwa nini ile njia ya Doni, si Doni, hii bypass ama
Angela Wainaina alidedigi, alidedi zizizi, alidedi Nakumatt fire.
Nakumatt. Nakumbuka hiyo story mpaka Rapture akafungiwa ndani ya mosha,
Alifungiwaga? Okay, sikumbuki hiyo, but kuna hiyo ile sasa niliingiaga mochari, like that's the first time ile tukienda kumuidentify, 'cause like msa alikuwaga boyfriend wake pia alikuwa best yangu, so vile aliniambia tuingie, tukaingia.
ama nakumbuka akisema kitu kama hiyo.
So nakumbuka hiyo time tukimuidentify tu na nguo, sijaisahau nguo yake ilikuwa alidenia nguo fulani ya black and red, sijaisahau. Alafu City Mortuary, the fact hawatumii enough nini, kuna nuka death. So nakumbuka hiyo siku nikienda, 'cause nilikuwa naishi solo pale Ngara, nichukua time sana kulala, kuna ile fear ya, so kuna hiyo. Alafu sasa hii majuzi ya bro ile nikiishia, alafu sasa ilikuwa mochari ya ocha, mochari ya ocha, like it's good nini, but nilikam kunotice hata hiyo nini nilikuwa nafikiria ati nini, ati City Mortuary watumii nini, apparently nikaa hicho hiyo smell ya formaldehyde ni the same. So the same smell nilipata. So the only difference ilikuwa the fact that City Mortuary kuna watu wameoza, so kuna ile smell ya kuoza. But sasa hapa kwingine kuna hiyo smell tu moja ya formaldehyde. Ile nakumbuka like sijasahau, like bro alikuwa chini hivi, alafu juu yake ilikuwa ni kwa hizo ni malayers, eh? Juu yake ilikuwa ni dem fulani, but ilikuwa the same smell ya yeah.
Same smell.
So I think saizi I'm more comfortable, but am I comfortable enough to go to a gravesite? Because now I've been to a mortuary, which I think is harder than a gravesite, I guess. So I don't know.
Yeah.
Yeah, but it's I think the older you get, the easier it becomes, because unajua it's something you have to deal with.
Si tukiwa, I think si tukilelewa Urush, tulikuwa na hii tabia tukiwa wadogo na nini, tulikuwa na tabia fulani very peculiar. Pali msaa amekinai, watu wamepanga line wanamcheki. Tuna pia sisi tunapanga, hata ujui mazishi ni ya wapi, ujui ngata ni ya nini. Uko kwa line pia mtakuchekiwa msa hivi. Tulikuwa na hizo matabia sana tukiwa junior.
Oh.
So I think hiyo fear ikanipotea potea kidogo. Lakini kuna siku fulani tuliona mtu mwingine, wewe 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 wewe. Anatembea nikijaribu kuimba mpaka ma gospel ni sahau hiyo kitu, lakini picha tu bado ndio hii naiona hivi. Sijui huyu jamaa alikuwa amekinai na nini, alikuwa na vi different macolors.
Oh.
So tulikuwa na hiyo tabia fulani, lakini hiyo ni ku grow up kwa sababu na huko kwetu pia wasa walikuwa na kinai, ama ilikuwa ni form gani hiyo?
Yeah. Yeah. I
Kwa sababu hizo ngata zilikuwa mingi hizo hapa sijui kwa nini.
think pia crime. I think crime pia.
Yeah.
So kuna watu wanadedi na crime, mob justice. Because I feel like kitambo kulikuwa na more mob justice than saizi. Bado iko, but crime ilikaa ikapunguka kiasi.
Iko. Kwanza imeanza kurudi sana. Yeah.
Yeah. So ni hiyo jo.
So hiyo zinakubuild with time pole pole, pia inakumake pia ule mtu mwenyewe huko. Unapata uogope vitu fulani na kama hizo pranks unadhani, huyu anafanya hii kitu haogopi, anaweza hiyo fear maybe ulishai lose.
Oh, okay.
Yeah.
Wazi wazi. So yeah, imekuwa ni episode 139.
Yeah.
Nine.
Tukimalizia tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Alafu pia tukisema jo, buda jo, bado tunangoja sponsorship, eh? Tujakuwa na sponsors for, yeah, jo, najua tumekuwa tukiwa feed na content.
Yeah, it's been a while since a show imekuwa sponsored, yeah.
Yani zile siku tulikuwa tunawapatia 2 shows a week, mko mnatusponsor more than hii time jo. Ama tunakaandika tumekafunga, hatujakafunga jo.
It's about that time.
Yeah, it's about that time jo. So ka mtu anaweza tu sponsor, tunaweza baki tumeshukuru.
Yeah.
Yeah, so vile tu nani usema jo, mpenzi mtazamaji jo, amini usiamini, tumeenjoy hii show sana.
Kilicho na mwanzo
Oh, lazima kiwe na mwisho, si ndio?
jafuro fulani.
Si ndio jo?
Basi kilicho na mwanzo ni katika kipindi cha Lala Salama
130. Kio kipindi cha lala salama, eh? 139.
139. Yeah, actually mimi nashukuru kwa kuweza kunipatia opportunity pia just to get to share the story.
Yeah. Ah, sawa sawa.
I'm also a fan of this show na nashukuru sana kwa sababu ya hiyo moment mmeweza take, I don't take it for granted.
Yeah. Asante sana. Yeah.
Tuweze kuongea vitu mbili tatu. I've learned a lot pia mimi mwenyewe na hope pia viewers pia wameweza learn a lot from our side.
Yeah, na umetuchanua. Si ndio jo? Alafu yeah, pia mimi nashukuru, na vile nimeisema kijokingly, but naenda kuambia mkurugenzi awatch show alafu apige story yako, itakuwa funny mbaya jo.
So nasema nashukuru.
Mkuru jo ujuaga kupimp hizi story sana.
Itabidi.
So hiyo story yako itabidi tusikie version ya mkuru vile itakuwa. But tumefurahia sana kwanza vile umesema this is the first platform we share jo. Yeah. So hakuna kitu ya kuongeza, si ndio? Tukimalizia 139 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?